Manake mkiongea kwenye giza sema sasa vyama vile vyote vile, na hili limetoka wapi? Kwa nini linatoka Chalinze? Kwa nini linaongelewa pale? Mmenielewa ninachosema eh? Mwe kweli na vyama vyenu hivyo vya kitume viwasaidie kabisa sasa kuwa na maneno yale matatu niliyotaja toka mwanzo: transparency, accountability, responsibility. Hivyo vitatu. Yaani kiasi kwamba unachokitamka ukionje moyoni, na tuone jinsi inavyopaa Chalinze. Sawa jamani, naomba sana tusije tukaongelea gizani. Nadhani mmenielewa hivyo. Vyama vya kitume vizuri sana hivi vingi sana hapa, kwa sitegemei haya tena. Sasa najua kwamba jimbo jipya linapoanza ni sasa unapoweka mchanga, kwa hiyo unapotikisa linajitikisa, likijitikisa likijitikisa, mwisho linatulia, si ndivyo jamani? Kwa hiyo tutulie na tutumie vizuri vyama vyetu vya kitume hivi vizuri sana, na nawapongeza sana kwa na vyama vyetu vya kitume Chalinze. Sawa jamani. Pamoja na hilo, nilikuwa nafuatilia risala yenu. Mmeandika kuinua hali ya utoaji wa sadaka, zaka na michango mingine ya kanisa. Mmesema ni swala endelevu, lakini mmeliweka kwenye mipango ya muda mrefu. Nadhani hili kama ni endelevu liwe pale mwanzoni katika mipango ya muda mfupi ambayo tuone, kwa sababu mwisho wakati nasema Mtakatifu Ana tuone anatoa nini, hawa Mtakatifu Yosefu wanatoa nini, ili wamsaidie baba paroko. Amefanya bidii kubwa kuanzisha vyama hivi, ana maana yake sasa aweze kuona sasa ufanisi wa uchungaji, ufanisi wa tuseme utume wa walei unaonekana. Akisema Mtakatifu Ana sasa kwenye kanisa matofali yameshindikana, Mtakatifu Ana hao au Mtakatifu Yosefu au moyo Mtakatifu wa Yesu, ili wasio wakadanganyika kuweka kwenye kisonjo shilingi 50, wakamdanganya baba paroko Wakaja kundi lote, lakini wakatoa 50 50. Watakuwa wanamdanganya baba wa watu mwenye kuonyesha bidii yote hii, nianzishe vyama vya kitume kwa ajili ya kuonyesha utume wa walei kwamba unasitawi. Lakini mwisho wakati akienda kuangalia kuchungulia kwenye kisonjo kile, najua anaona shilingi 50,000. Akisema Mtakatifu Yosefu watoe nani yao, anashangaa kuna 50 inapatikana ndani. Kwa hiyo muonekane sawa jamani, mumsaidie kweli kweli. Sasa amewasifu na nyinyi msifu sasa. Amewaita hapa mbele na nyinyi muonyeshe sasa shukrani. Anawapenda, mpendeke. Sawa jamani? Kupendeka maana yake ni kuonyesha hiyo shukrani kwa kuishi vizuri, kwa kuonyesha utume wenu vizuri katika parokia yenu. Sawa jamani? Ni jambo muhimu sana. Maanake sisi sote, mimi nilikuwa namwambia baba paroko, anasema unajua na mimi najua nilikuwa paroko, nafahamu nini maana ya parokiani. Pana ugumu. Wakati fulani unaweza kufanya mambo mazuri sana, lakini bado baada ya shukrani unapokea maneno ya ajabu. Unaona? Unashangaa mtu amezunguka, ameenda kusema jambo lako ambalo ni la kutunga. Hiyo sio nzuri, sawa jamani? Ili tuweze kuwa wana Bagamoyo ambao tunaongozwa na umoja na upendo na ushirikiano, maneno ya chini chini si mazuri. Maneno Ya kuzunguka zunguka si mazuri. Mtu anayekupenda anakuambia moja kwa moja. Sawa jamani? Unakuja unamwambia samani 1 2 3. Hata kama mimi ni askofu hapa. Wanafunga safari unakuja pale Bagamoyo, baba kwa hiki 1 2 3. Tunaelewana bana, najua kabisa ukweli unauma lakini unaponya. Kuliko kuzunguka ni kuchafua ambayo sio nzuri. Kwa tupendane. Vyama vya kitume hivi nimefurahia sana kuviona hivi. Na nimeweka tayari alama ya kudumu ndani mwangu kuhusu Chalinze, vyama vya kitume vingi. Na nitashuhudia umoja, ushirikiano na upendo wa dhati. Sawa jamani? Kwa naitegemea hiyo kutoka kwa wanachalinze. Nimefurahi kuona Moyo Mtakatifu wa Yesu hapa. Tena tutakuwa na